Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Wao hawaingizi vyote, wao wanaingiza sunna kile tu ambacho maudhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini kina min qawli au fi'li au takriri ambacho ndani yake watapata hukumu. Hicho ndio kwao ni nini? Ni sunna. Ama mafukaha wao wanapokuja kuangalia sunna, wao wanasema kwamba sunna kwa wao ni lile ambalo mtu anapolifanya huwa anapata thawabu, anapoliacha hapati dhambi. Kwa maana kwamba ni jambo ambalo limeamrishwa, lakini kuamrishwa kwake si kuamrishwa kwa nini? Kwa lazima.
Kwanza ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa bado tupo katika mwendelezo wa kuizungumzia Qur'ani na faida zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ni maana ya kwamba Qur'ani imebeba ujumbe wa sehemu mbili, lakini kila sehemu inajitegemea na ujumbe wake. Kwa maana nyingine, huwezi kwenda katika sehemu kuna msiba, watu wanalia, wanaomboleza, halafu wewe ikawa unazungumzia aya au mambo ya ndoa, wa ankihul ayama minkum wasali, itakuwa ni maajabu makubwa. Lazima kila eneo kuna ujumbe wake na kuna utaratibu wake ambao unatakiwa kuufikisha. Kwa maana hiyo, sura ambazo zimeteremka Maka zilibeba makusudio yake mbali mbali kwa mujibu wa eneo lile la mji wa Maka. Na haya makusudio yanatofautiana na makusudio ya Madina, watakuja kuongea wenzangu. Lakini miongoni mwa makusudio na tabia ambazo sura za Maka zimeteremshwa iliyokuja nazo, kwanza ad-da'watu ila tauhidillah wa ibadatillah, ni kwamba aya au sura za Maka zilizoteremka kwa asilimia kubwa zilikuja kuwalingania wale watu wa mji ule namna ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na hii ndiyo sera ya kila mtume aliyoletewa nayo. Kwa mfano, tukiangalia katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Hapa mtume anaambiwa na sisi tunaambiwa kwamba kumbuka pale Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kutoka kwa manabii wake, halafu akawahusisha mitume watano, akasema na pia Allah alichukua ahadi kutoka kwako wewe Muhammad, na ahadi hiyo aliichukua kwa Nabii Allah Nuhu, na vile vile ahadi hiyo aliichukua kwa Nabii Allah Ibrahim, na vile vile ahadi hiyo aliichukua kwa Nabii Allah Musa na Isa bin Maryam. Lakini ahadi yenyewe ni ipi ambayo wao waliichukua kwa Allah? Mufassiruna tuambia kwamba bi an ya'budullah wa yad'u ila ibadatillah. Kwanza wao mitume wamwabudu Mwenyezi Mungu, halafu tena wao wenyewe wasimame wawalinganie watu katika ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa mtume akaambiwa, na wewe pia ahadi hiyo uliichukua kutoka kwetu kwamba utamwabudu Mwenyezi Mungu, halafu utawalingania watu wako wa Maka na wao wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa maana hiyo, makusudio miongoni mwa makusudio ya sura za Maka, moja katika hilo ad-da'watu ila tauhidillah, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddina. Hivi ndivyo ambavyo walitakiwa watu waliopita, na kadhalika watu wa Maka wakakumbushwa vile vile kuhusu Ahlul Kitabi, wao pia hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa tabia za sura za Maka au makusudio ya Maka aliyobebwa na sura za Maka, ithbatu risalati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi annahu rasulun mursalun, ni kuthibitisha ile risala aliyobebeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhakikisha na kuambiwa watu kwamba huyu mtume yeye ndiye aliyetumilizwa na akapewa huo ujumbe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hii aya inaonyesha wazi kwamba inathibitisha kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia inathibitisha kwamba alibebeshwa ujumbe maalumu kuufikisha kwa watu wa Maka na si mwingine bali kuhakikisha wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine inatuthibitishia namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alibebeshwa jukumu la kufikisha kwa watu wa Maka pale Mungu aliposema, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, kwamba anaambiwa ewe mtume, fikisha yale uliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama yafikishe yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako, na kama hutofanya hivyo basi ufahamu hautakuwa umefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nasi inna Allah la yahdi alqauma alkafirin. Kwa hivyo aya hii nayo inatuthibitishia na kuthibitisha ule ujumbe na kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini makusudio ya tatu ama tabia nyingine ya tatu ambayo imebebwa na sura za Maka, ithbatul ba'th wal jazai wal hisab wal hadith an yaumil qiyama, ni kuthibitisha kwamba watu watafufuliwa, ni kuthibitisha ya kwamba baada ya kufufuliwa kuna malipo na kadhalika ambayo yatazungumzwa. Tuchukue katika aya hii, niwe nimefikia mwisho hapa, aya ambayo inaunganisha tukio la aya 258 katika Suratul Bakara. Mwenyezi Mungu anazungumzia au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Yani aya hii inaunganisha, au ni kama yule ambaye aliyepita karibu na mji ambao uliokuwa ni magofu matupu, umekufa ule mji. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, hivi kweli Mwenyezi Mungu mji huu ataufufua baada ya kufa kwake? Kwa namna alivyoona yale magofu akaona kwamba haitowezekana, lakini Allah faamatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu yule mtu akamfisha kwa kipindi cha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua yule bwana. Baada ya kumfufua Allah akamuuliza, kam labithta, umekaa wewe kipindi cha muda gani? Akasema labithtu yauman au ba'dha yaumi, nahisi nimekaa siku nzima au sehemu ya siku. Allah akamwambia bal labithta mi'ata amin, wewe umekaa miaka 100. Maudhui yetu inakuja hapa. Allah akamwambia fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, hebu kiangalie chakula chako na kinywaji chako ambacho ulichokibeba, kitazame na utakikuta vyote viwili havijaharibika, viko sawa kabisa. Na hili ni lengo la Allah, ni hikma ya Allah vile vyakula kuviacha visiharibike. Kwa maana Mungu alishajua huyu nikishamfufua atataka kula, huyu atataka kunywa, vile vitu vyote viwili hakuviharibu. Ila akamwambia sasa, wandhuru ila himarika, hebu mtazame huyo punda wako. Alipotazama anakuta kwamba imebakia tu michanga na mafupa yale, yani maana yake hakuna kitu. Lakini akamwonyesha namna anavyotaka kufufua, kwa sababu ulishangaa huu mji ambao umeukuta magofu, kwamba mimi nitawezaje kuufufua na ukawa mji. Akamwambia tazama punda wako, halafu walinajalaka ayatan linnas, halafu nitakufanya wewe uwe kielelezo kwa watu wengine. Akamwambia wandhur ila al-idham, haya itazame hiyo mifupa ambayo kila mfupa uko mahala pake, walikuja wanyama, yule akaupeleka mfupa kule, akaupeleka kule, hakuna kitu. Lakini Allah anamwambia kaifa nunshizuha, tazama namna tutavyoinyanyua hiyo mifupa, wa thumma naksuha lahman, halafu namna tutakavyokuwa tunaivisha nyama. Basi yule bwana akaangalia pale kwa mujibu wa Qur'ani, akakuta punda tayari ameshakuwa amesimama analia, yuko kama alivyokuja naye. Kisha yule mwenyewe pale Mungu anasema falamma tabayyana lahu Ilivyombainikia ule bwana ukweli wa Allah na ufufuaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, najua hakika kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji wa Africa TV, tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, hizi ni sehemu tatu au ni maeneo matatu ambayo nimeagusia namna gani kwamba sura za Maka zimebeba ujumbe kwa watu wa Maka. La msingi pia ni maduati tunawasisitiza tuhakikishe tunapokwenda eneo tuhakikishe kwamba hapa hawa wanatakiwa kufikishiwa nini. Kwa hivyo haya mambo matatu yako mengi, lakini nimechukua matatu, tuangalie namna gani sura za Maka zilivyobeba ujumbe wake. Nadhani nishilie hapa.
Niongezee yale ambayo amezungumza ndugu yangu Sheikh Juma Kijepa kuhusu hizi sura au aya au mahawiri, yani mazungumzo yaliyokuwa yanalenga zaidi katika sura hizi za Makka. Na sura za Makka labda tuseme kwa maana kwamba wengi wanasema ni zile ambazo zimeshuka kabla mtume hajahama, lakini kuna zingine ambazo zimeshuka wakati mtume ameshahamia Madina, hizi zitakuja kuzungumzwa. Lakini sisi tunazungumza zile sura ambazo za mwanzo kabisa wakati mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume katika miaka yake ile 13 ya mwanzo wakati yuko Maka. Kwa hiyo sura hizi ukiziangalia kabla ya kujua zinazungumza nini, amezungumza ndugu yangu kwamba angalia mazingira ya watu wale wa Maka walikuwa wanahitaji kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba hapa sasa hivi nampeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu ambao tayari wana inadi, wana ugumu, watu wabishi, watu ambao wanaletewa kitu kipya kwao. Kwa hiyo hawa nianze nao kwa kitu gani? Lazima nianze nao katika mambo ya msingi, kisha baadaye ndio nije kuongeza yale mambo madogo madogo ya furui. Kwa hiyo zaidi na zaidi sura za Maka kama alivyosema Sheikh Juma zilikuwa zinakwenda katika ile misingi mikuu ya imani, kwa maana kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini malaika, kuamini siku ya kufufuliwa. Haya yote ndiyo yaliokuwa misingi ya sura za Maka. Lakini katika kuamini huku kulikuwa na asalibu nyingi sana ambazo zilikuwa zinafanyika ili watu waweze kufikia katika kuamini vitu hivyo. Wale waliokuwa wanafikiwa kwa mambo haya au waliokuwa wanapewa hizi aya au wanashushiwa hizi aya za Qur'ani, nao walikuwa na desturi zao. Walikuwa ni watu wabishi, watu wenye kujua lugha, watu ambao wamebobea katika kuzungumza. Kwa hiyo waliletewa vitu ambavyo vinaendana, vinaweza vikawashinda wao, wakaona kwamba haya kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akizungumza katika sura za Maka, zinakuja na hoja kali sana, kwa maana hoja ima za kiakili au wakati mwingine ni hoja tu za kimazingira. Kwa mfano, watu waliokuwa wanabisha kuhusu utaratibu wa kufufuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anajia kwa akili akiwaambia kwamba labda la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, kwamba kuumba mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuwaumba hawa watu. Awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, je, yule ambaye aliokuwa ameumba mbingu na ardhi, hivi kweli ukiangalia uumbaji huu wote atashindwa kweli kumuumba mwanadamu wa aina hii? Kwa hiyo zilikuwa ni hoja za kiakili kubwa sana, lakini pia Mwenyezi Mungu alikuwa anaonyesha na kuleta kwamba haya alilomleta Muhammad sio mambo mapya. Kwa hiyo alikuwa analeta visa vya mitume wengine waliotangulia kuonyesha kwamba desturi hii sio mpya, kwamba ni desturi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameipanga kwamba lazima ninapoleta watu wa aina fulani na waletea na mtume ambaye atawafikishia haya maelezo yangu. Na ndio maana alikuwa anasema in min ummatin illa khala fiha nadhir, kwamba hakuna umma wowote ambao umepita tu kivyake vyake ukapita. Kwa hiyo kuja kwa mtume huyu sio kwa maana ni kitu kipya, bali ni vitu ambavyo vimeshakuwa vilikuwepo. Wama ahlakna min qaryatin illa walaha mundhirun. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja za namna hii, mambo ya namna hii ambayo sura hizi za Makka zilikuwa zinawashibisha wale watu. Na ndio maana sura za Makka ukiziangalia hata ule uslubu wake wa aya zake zinavyokuja, zinakuja na hoja, zinakuja matamko yake, zile alfadhi zake ni nguvu, lakini aya fupi fupi ambazo zinabainisha hoja tofauti. Na ndio maana ukiangalia wanasema pia katika yale mazingira ya mwanzo Aya nyingi zilizokuwa zinateremka katika kuwalingania watu zilikuwa zinakuja kwa kusema ya ayuhan nas, ya ayuhan nas, kwa maana zilikuwa zinachanganya watu wote walioamini na wasioamini, ili kuweza kuwa accommodate wote waweze kusikiliza ujumbe. Lakini tofauti na aya zilizokuja baadaye zilikuwa na chaguzi za watu maalumu. Lakini pia viapo vilikuwa vingi sana katika sura za Maka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka athibitishe baadhi ya mambo. Kwa hiyo kila akiwa anazungumza anakuja na viapo, kwa mfano wal mursalati urfa, fal asifati asfa, vipo vingi sana. Kwa hiyo kwa mfano anasema nyingine, mfano katika kuwasisitiza zile aya za Maka nyingi zilikuwa zinakuja na kalla kalla. Ukiona kwa maana kalla katika baadhi ya sura hizo, sura asilimia kubwa ni kwa maana sura za Makia. Lakini sura za Makia pia au maudhui zake zilikuwa zinazungumzia sana, au zikija sijidatu tilawa. Hizi sijidatu tilawa katika sura nyingi utakazoziona au asilimia kubwa, kwa maana hizi ni sura ambazo zimeteremka katika mji wa Maka. Lakini mifano ni mingi sana na hisi na muda nao unakwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Sheikh Juma kwamba alikuwa anatoa mifano hai, wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, analeta vitu ambavyo vipo vya kuonyesha kwamba si bathi, sio kitu kizito kwa Mwenyezi Mungu, bali alishafanya huko mwanzo, alishawahi kuwafanya hivi. Kwa hiyo hoja zilikuwa ni nyingi sana katika sura za Maka, lakini pia msisitizo wa imani, wa kutaja pepo, wa kutaja moto, ili kuweza kuwavutia wale ambao wanaotaka kuamini katika misingi ile ya mwanzo kabisa.
Unatizama kipindi cha Sawaaidul Ikha.
Ni kazi ngumu kiasi ambacho nakumbuka mimi kuna kipindi aliniondoa pale madrasa, alikuwa ni mzito kuhifadhi Qur'ani, labda alihisi naogopa watu, akanichukua akanipeleka ufukweni kule, akaa kwanza ananiambia usome tu Qur'ani, akaniwekea vijiti, akanambia hawa ndio watu sasa, hawa ndio nataka usome Qur'ani wakusikilize Qur'ani. Sasa wakati ninasoma watu wanapita, ni sehemu ambao wanatoka Kwale wanaenda Veru, wanaenda Monga na maeneo mengine kupitia ufukwe. Sasa watu wakifika pale wanasimama katika kunishangaa kule, na yeye ameshika fimbo yake akanambia, ukitetemeka na ukikosea basi nitakuchapa. Basi kumbe sikufahamu kwa nini alinipeka pale, akanikia vijiti ufukweni. Kumbe lengo lake ilikuwa watu wakipita lazima watasimama, ambao sasa wale watu mimi siwa hatufahamiani kama wanafunzi wenzangu. Sasa kiasi ambacho kawa wale watu walivyosimama wakanipa ule uzoefu wa kuwa sasa ninajiamini mpaka nilivyojiamini kama mara tatu hivi, akanirudisha darasani kama baada ya mwezi hivi. Sasa usome Qur'an umehifadhi mbele ya wanafunzi wenzako uliokuwa umezoea, kwa sababu kule walipita watu hujawazoea na ukasoma vizuri.
Na ukasoma vizuri.
Sasa hapa nataka usome vizuri. Alhamdulillah, nikaendelea na uhifadhiji wa Qur'an ule juzuu ya 30, 29 mpaka na ya 28. Ikawa nimekwenda vizuri sana katika kuhifadhi Qur'an.
Na hiyo ndio mbinu ambayo mashekhe wa zamani walikuwa nazo, ama mashekhe hata sasa hivi walimu wana mbinu zao za kumsoma mwanafunzi ili waweze kumsaidia.
Naam, walitumia. Ndio. Ndio.
Shekhe, wakati unaanza kusoma Qur'ani hapa tumesikia sauti ambayo ni maarufu watu tunaisikiliza.
Ndio.
Al-Khudhaifi, imamu wa msikiti wa Mtume bila shaka.
Naam. Naam.
Hii sauti kwanza tuambie kwa nini umechagua kusomea sauti hii, ama na wewe pia ni sauti yako ya halisi hivi?
Mimi kwa kweli tokea kabla sijapata safari ya kutoka Kwale kuja kusoma Al-Haramaini, nilikuwa namsikiliza sana Sheikh Hudhaifi na Sheikh Shurem, lakini kawa mapenzi yangu mimi ni sana katika kumuiga Sheikh Hudhaifi tokea niko Kwale, na hata nilipokuja Al-Haramaini ikawa ni sauti yangu ninaitumia hiyo, na nashukuru Allah niliendelea nayo hiyo mpaka ikawa sijaizoea hivyo na sijampata hivyo, lakini ni shekhe
Mtu akisikia anajua kabisa huyu ni Khudhaifi anasoma.
kwa sababu hata nilivyokuwa safari yangu kwenda kusoma mamlaka kule, nilivyoingia darasani huwa kila darasa kuna tunahifadhi juzu moja, juzu ya kwanza mpaka juzu ya 8. Kuna mustawa wa kwanza juzu ya kwanza, mustawa wa pili juzu ya pili. Sasa ikawa pale tunakutana wengi, mchanganyiko, kwa mfano wa Tanzania, wa Nigeria, Waarabu wenyewe, watoto wa Kiarabu. Kwa hivyo ikawa mwalimu anatupa tusome Qur'an, na mimi ikawa naisoma Qur'ani kwa kumuiga Sheikh Hudhaifi.
Basi ilikuwa daktari yule Misri ikawa anasema kuanzia leo itakuwa wewe katika ile hizbu tunaihifadhi, kabla hatujasoma itabidi wewe usome.
Wewe ndio uanze.
Ndio mimi nianze. Kwa hiyo nikishaisoma sasa watu ndio wanakuja sasa katika kuisoma ile katika hifadhi hizo, ile sehemu ambayo mimi nimeisoma.
Ilikupa ugumu gani kuinakili hii sauti?
Kwa kweli ina ugumu mkubwa kwa sababu sijachukua muda mfupi, bali nilikuwa ni muda mrefu sana, kiasi ambacho naweza nikasema kama nilivyokuambia, tokea niko Kwale miaka ni mdogo, ninakuja mpaka nikafika hatua hiyo, nikaja mwaka 89 90 Alharamaini, nikasoma pale nikamaliza tena Alharamaini Thanawi, bado ikawa ni muda naendeleza. Lakini nilipofika mamlaka, nikifika Madina huwa napenda sana kwamba kwenye swala awe siku hiyo yuko Sheikh Hudhaifi, basi na enjoy pale kidogo, nachukua baadhi ya vitu namna hiyo.
Una enjoy kabisa. Naam. Nikushukuru sana Sheikh, Allah kulipe kila la kheri, Allah azidi kukuweka tuweze kupata mambo mazuri kutoka kwako. Elimu kubwa unatupa sisi ambao tunachipukia katika kuisoma dini.
Naam, ndio.
Allah kuhifadhi Sheikh. Na mtazamaji, kwa nukta hiyo hatuna la ziada.
Inshallah khair ya
Endelea kutazama kipindi hiki cha Sawaaed Likha hapa Africa TV. Kwa heri.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Kweli siku moja ndio ikabidi ikatokea rai uwanja, tumekaa uwanjani tu kule, jamani, sasa sisi hii timu yetu mbona nzuri tu hivi, sisi hatuwezi kujinani vizuri, tukija huku tufanye mechi tena Yanga B au Yanga C, yani tunajipa moyo namna hiyo kule. Kweli kuinawezekana, lakini ikaja fikra vile vile kwamba kwani tusiwe na umoja wetu? Kweli fikra za umoja zilikuwepo, sababu hata wazee walitutangulia walikuwa kina Sheikh Hamidi nani, walikuwa mambo ya umoja, na ilikuwa juhudi zilikuwa zinafanyika, na kuna watu walikuwa wanakuja kuleta si umoja umoja vitu vya namna hii, lakini kwa utaratibu haujapatikana. Lakini nashukuru Allah, ule umoja wa sisi tukautengeneza sisi wenyewe tu, unaona, tukaamua sisi bwana, tukirudi kule si tukaanzisha umoja wetu kule. Akawa amekuja mzee Jumbe, mzee Abedi Jumbe marehemu, Allah amrahamu, tukaenda kumtembelea kule, tukamhadithia mnafanyia sisi hivi, tukamhadithia mambo yetu hayo ya michezo na nini, tunakaa hivi tuna hivi na hivi.
Makamu wa rais mstaafu
Sasa kwa nini msije mkarudi nyumbani mkafanya hivyo? Tukaamua kweli, mzee akachukua ahadi yeye, mzee Jumbe, kwa sasa nikirudi nitajitahidi niwasemee kule ili mpate usajili. Kweli alivyorudi mzee yule akatusemea huku mwaka 88 ukapatikana usajili, ndio ikawa Umoja wa Walimu wa Kiislamu Tanzania UWAKITA.
wa Kiislamu UWAKITA.
Ikawa ndio imehamia huku sasa. Kwa hata wazee wote ambao tayari wameshahamia huku, wamesheka washatangulia huku na wote huo na wote shekhe walivyorudi ndio kwa viongozi wa mwanzo kwa huku. Kila marehemu Sheikh Chichele, kila Sheikh Kasim Mtarawanje na
Marehemu Mtarawanje.
Shema Kwega,
Sheikh Makwega na yani wote yani wake ndio taasisi yetu yote yote. Kila Sheikh Juma wote kando UWAKITA.
Kina Ali Mwidini Mkogoro,
Na Ali Mujib Mkoyogore wote kwa ujumla. Sasa kweli ile ilienda vizuri kweli, kaa na ikafanya kazi kwa marehemu kina watu wa Maka nao tukajiunga nao, kina Pongwa, Juma Sinde na wengine wote ambao walikuwa watu wa Riadha walikuwa Riadha vile vile tukajiunga nao na sehemu zote. Lakini asili yake chimbuko lake ni Madina, ile ndio asili yake. Sasa ndio baadaye imekuwa mpaka baadaye tena ikaja kubadilika kuwa nini hii Hayatul Ulama, lakini asili yake ni mambo ya michezo uwanjani pale.
Kule Madina.
Na tukawa na kocha wetu pale Sheikh alivyoondoka, mimi nilikuwa nacheza namba nyingine, lakini Sheikh alivyoondoka alikuwa namba 6, mzuri sana namba 6. Kocha wetu Hamisi Haji na Soraga ndio
Hamisi Haji
Hamisi Haji ambaye alikuwa
na Fadhil Soraga.
ambaye alikuwa naibu kadhi,
kadhi wa Zanzibar, nani? Kadhi wa Zanzibar,
Suraga wa Zanzibar,
na ndio alikuwa yeye ndio kocha wa sisi wachezaji, Hamisi Haji kocha wa kipa.
kadhi wa Zanzibar mpaka hivi karibuni ya
Suraga
Soraga na Hamisi Haji.
Fadhil Soraga,
Ali Suraga.
Sasa alivyoondoka Sheikh Mbwana nitakaraji, mimi katakaji kaniacha mwaka mmoja nyuma kule.
Fadhil Soraga.
Sasa mwaka ule ikaja kwa mtihani, mwaka mmoja miwili, 88 ulitariji uniacha mwaka mmoja, 87, miaka miwili umeniacha.
87.
Sasa pale akasikitika sana yule, sasa namba 6 yangu imeondoka,
Namwachia nani? Namwachia nani?
Na mwachia nani ndio akanikochi mimi sasa, bado alikuwa namba 6. Kwa hiyo mimi ni mrithi huyu. Kwa hiyo nikapewa kocha kuwa namba 6. Nikakomaa nikafanya.
Assist ulikuwa unazi
Nilijitahidi. Sasa ndio ilikuwa lazima hiyo namna hiyo sasa utafanya hizo. Maana ilikuwa ni zangu mimi mbele kule, nacheza mbele.
sasa
Nikabidi nirudishwe nyuma sasa niwe namba 6 kwa sababu ya nini ya kuzinani vile.
ukichafua pale.
Namba 6 pale. Kawe mavambo, yani watu kama vile ndo kwa
Sawa sawa.
basi kwenye ndani ya Ramadhani hii kwa sura hiyo mnapaswa jamii fahamu Qur'ani inasema nini kuhusu michezo.
namna hiyo.
Basi
Sawa sawa.
Michezo haikatazwi isipokuwa michezo iwe na ichukua uhalali na nidhamu na misingi ya Qur'an.
nidhamu.
Basi.
Haina magomvi, si hatarishi, la dharara wala dhirar.
Basi ni hilo. Kwa hiyo ni kweli jambo hili jamani, kweli tunafurahi kufikia hapa, yani hali ile ilitufikisha hapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko bado tuko pamoja na tunaendeleza dawa yetu vizuri, lakini kweli tuli asili pale pale.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Katika nukta hizi, katika dakika hizi fupi, tutaishi na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yasemayo, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidu, lolote lile ambalo mja unalolitamka basi elewa tayari liko chini ya ufuatiliaji, linafuatiliwa hilo na malaika. Kwa hivyo uwe makini sana ndugu mtazamaji, ya lile ambalo unalolitamka. Hapa nakusudia kwamba kuna jambo ambalo unaweza ukalisikia kwa mtu. Je, ni lazima jambo hilo ulieleze? Chagua la kusema, chagua la kuripoti, chagua la kutoa tahadhari. Khalid ibn Walidi siku moja aliijiwa na mtu akamwambia, fulani anakutusi. Yeye akamjibu akamwambia, tilka sahifatun falyamlaha bimasha. Akamwambia kumbukumbu zinawekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu ajaze atakachokitaka. Kwa maneno hayo inamaanisha chochote kile ambacho utakachokisikia kwa mtu, hata kama ni jambo ambalo kakuagiza mtu, lakini jambo ambalo likiwa ambatana na matusi haifai kulizungumza. Lakini pia kuna mwingine tena akaja kusema kwamba fulanu shatamaka, akamwambia fulani bwana anakutusi. Akamjibu akamwambia, ama wajada shaitanu rasulan ghairak, akamwambia wewe ukupata shetani hakupata mtu wa kumtuma kuja kuleta habari isipokuwa wewe. Lakini kuna mwingine tena akamwambia fulanun shatamaka, kwamba fulani anakutusi. Akamwambia huwa ramani bisahmin, yeye amenitupia mshale mmoja, walam yusibni, mshale huo haukunipata. Wa anta hamaltahu wa gharastahu fi qalbi, wewe ukachukua mshale huo sasa ukausogomeza kwangu mimi katika moyo. Ndugu mtazamaji, hatari ya kupeleka habari, hata kama utakuwa umepewa, kamwambie fulani, ni lazima uzichuje, kwa sababu habari hizi tayari ziko chini ya usimamizi na ulinzi. Malaika wanaandika kila unalolifanya. Si hivyo tu, Allah anasema kiraman katibina, kuna malaika wawili kazi yao hiyo, kuandika kila kitu. Kwa hiyo wewe mtazamaji, unapotumia fursa ya kuposti vitu ambavyo wewe hukutakiwa kuvifanya na vitu hivyo vitakuwa na madhara, ujue tayari ndugu mtazamaji umeingia katika hatari kubwa. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaishi na Qur'ani, na Qur'ani inatusimulia kwamba ma yalfidhu min qawli illa ladaihi raqibun atid, huna utakalolisema isipokuwa liko chini ya uangalizi na usimamizi wa malaika, linahesabika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Inaweza ikawa imekuja kubainisha hukumu ambayo tayari inatakiwa ielezewe ili wanadamu waweze kuifuata na waishi katika hukumu hiyo, au kwa tukio maalumu ambalo limetokea, basi inapelekea pia Qur'ani kushuka kwa ajili ya sababu ya tukio hilo.
Aya hii ilipoteremka, kwa ujumla wa aya unaweza ukafahamu kwamba hukumu hapa inaelekeza kwa kila yule ambaye mwenye kuswali, kwamba kila yoyote anayetaka kuswali basi aweza kuswali akaelekea popote.
Na maulama wema maduati ikhiwani wanauongoza umma Baki kwenye amani, wakifundisha elima, hadithi na Qurani, lengo husende.